Mwanamke ambaye ana nyota. Sawa? Unakuwa na mwanamke mwenye tight, yani mnaendana. Umesoma? Hata kibiashara kidogo inakuwa inafanyaje? Inaenda. Kwa sababu Diamond alivyokuwa na Zari, kibiashara ilikuwa ina make sense. Sio, unaelewa? Diamond alivyokuwa na Tanasha, kibiashara alikuwa na upige mwingi. Diamond alivyokuwa na Mobeto, alikuwa na upige mwingi. Kwa sababu ni type zake. Na unaona kabisa Diamond kazidiwa vitu fulani hivi. Lakini kwa sababu Diamond anamiliki tu mkwanja mkwanja fulani hivi, uchwala wa kula, ndio ile ana bang, au sio bana? Lakini wewe Bato la Zari, Tanasha mtoto wa kitajiri, Mobeto mhangaikaji, wewe vipi babu? Hizo ni habari nyingine unazozungumzia hapa. Lakini sasa mwisho wa siku kuna Zuchu. Zuchu hana mvuto. Hadondoshi comment yoyote. Au sio bana? Hana swaga. Yupo yupo tu. Kahangaika sana hapo Lilimodo Nigeria, Ghana, Kenya, wapo mbadilishe mtoto. Abadilishiki. Zuchu kutana mtaani wewe unamkimbia. Unajua kuna mwanamke yule ambaye kwa sababu mimi Zuchu akipita hapa. Mimi Zuchu akipita mwanangu mimi yani sishtuki mimi. Sawa, Zuchu apita, sishtuki mimi. Sarafina kidogo akipita mimi nitashtuka. Fina huyo. Hata Paula akipita pale mimi nashtuka tena Paula, I say. Paula lazima niende wewe nikajipange. Lakini Zuchu,
Ndio kashafika Simba hivi.
Sasa yeye kafika, kibiashara hajafika na feri.
Anakwambia
Wewe unafikiri Makonde kuwa na Kajala amekuwa na akili?
unaambiwa kakutana na mambo ya Kizanzibari.
Subiri kwanza, Makonde kuwa na Kajala unafikiri chizi? Si mnasema bibi yake yule, mama yake yule. Kwani Wizkid yuko na nani? Si Tiwa Savage? Wizkid na Tiwa si bibi yake yule, si mama yake yule. Lakini angalia bato za yule demu ni kubwa kibiashara duniani. Jay-Z iko hapa, Beyonce iko hapa, yule demu yuko katikati. Kwa nini Wizkid asijichomeke? Kwa sababu ya nini? Biashara. Sawa? Kwa hiyo Makonde aliendaenda kwa vichwala vichwala hivi akaona mimi kama nataka brand ikue siwezi kuwa na watoto wadogo hapa. Sawa? Akamleta mama. Kumleta kwa Kajala pale, maana yake Kajala peke yake tu ana followers kibao mtandaoni. Umesoma? Ana watu kibao? Sasa Zuchu hata followers 400,000 hana. Followers milioni 4 hana. Followers milioni 2 hana. Uongo? Au unaogopa? Sasa wewe unakuwaje na huyo mtu unafuta fika wapi? Utaenda mjini? Zuchu ana followers milioni 4 au milioni 5 kwenye akaunti yake? Hebu nikuulize wewe.
Unaambiwa Diamond kapita kwa kina Tanasha kabwaga.
Zuchu ana followers milioni 4 hata milioni 2 kwenye akaunti yake ya Instagram.
Zari kabwagwa.
Anamsaidia nini Diamond?
Tanasha kabwagwa.
Yaani Zuchu anamsaidia nini Diamond? Yaani kwa mfano Diamond akiwa na shida.
Hamisa Mobeto kabwagwa.
Sio kabwagwa. Yeye ndo kaachwa.
Simba kabaki kwa Zuchu.
Diamond kapigwa chini na Zari, Diamond kapigwa chini na Tanasha, Diamond kapigwa chini na Mobeto. Na Diamond karudi kwa Mobeto mpaka kesho analia. Mobeto ana time naye.
Acha masia.
Nakwambia hivyo. Sawa. Hawa mademu wote hawa wamempiga chini yeye. Sio yeye hana ubavu wa kuwapiga chini mademu wazuri kama hawa. Wewe unaweza kumpiga chini Zari wewe? Hivi Zari ana kila kitu kwenye maisha yake. Shida yake ni mapenzi tu. Wewe unampiga chini mwanamke vipi namna hiyo? Yeye ana kila kitu. Ana kila kitu kwenye maisha yake. Yeye shida yake ni moyo tu, Zari. Basi ndio maana kula bata na dogo janja wewe. Kwa sababu yeye shida yake ni moyo. Utampa nini Zari wewe? Utamuonga nini? Utamdanganya nini? Mkwanja nao. Magari mandinga yenye thamani kuanzia B kwenda mbele hanayo. Ana mijengo hanayo. Ana hisa kwenye chuo kile cha bwana wake pale South Africa. Nusu ya hisa kile chuo kwa sababu yeye ndo mama mjengo, mama watoto ambao wanasoma kule Sanali. Ana Texas kuna chuo vile vile. Nusu ya hisa. Utampa nini wewe Zari? Utamuonga nini? Zari anataka penzi na furaha ya moyo. Basi Monde alishindwa kuchungulia iko kitu. Uswahili mwingi. Akaja kwa Mobeto, kapotea. Yuko na Zuchu. Ni aibu kubwa. Kwanza ametudhalilisha hata sisi mafansi wake au mafansi wake kipindi hicho. Ndio maana tunamkataa kwa sababu sasa hivi tunamuona kama mtu haeleweki. Sawa? Yeye ni bora ungemchukua mtu yoyote, hata angeenda kwa Tunda aliyemwacha Whozu kidogo ingefanana.
Kuliko Zuchu.
Hata ingeudana na Wema nyota ingerudi tena.
Kuliko Zuchu.
Zuchu tatizo brand yake ndogo. Okay. Diamond kwa mfano anataka milioni 10, Zuchu anayo?
Kwani Zuchu na Hamisa Mobeto, Tanasha, Zari yupi mzuri ukiangalia ameyadingana? Ukiangalia kwenye uzuri, urembo.
Ukiangalia kwenye uzuri Piscalien Mobeto. Mobeto Piscali babu. Wewe hata masiala.
Kama ukiamua upange ile trending tufanye Hamisa Mobeto, tuanze kwa Wema Sepetu, tunakuja kwa Zari, tunakuja kwa Mobeto, tunakuja kwa Tanasha, alafu kwa Zuchu.
Nafasi ya Zuchu po utamweka nafasi ya ngapi katika warembo hao ambao Diamond amepita nao?
Zuchu mimi simpi 10 hata bora, hata 20 bora simpi.
Katika hao ambao amepita nao hao.
Simpi nafasi yoyote. Naona uchafu tu. Kwa sababu uwezo wa Diamond ni mkubwa. Hawezi kuwa na Zuchu. Huyu Zuchu. Zuchu ni nani? Eh? Zuchu, yani Zuchu kidogo angempata Lavalava, angeendana naye. Mbosso kidogo, tena Mbosso mwenye, tena Mbosso namkosea. Zuchu akina Young Lunya huko ndo mpe Zuchu. Au sio bana? Akina anabaki na yeti mimi msanii mkubwa, msanii mkubwa.
Naye mwenyewe Simba.
Haya, okay, msanii mkubwa tokea basi kwenye hadhara za watu ndo unakuja na yule. Yaani wanaume wanafika na wake zao sehemu. Wewe unafika na yule kweli?
Yes, aenda naye kwa mambo yake, kwa matukio sana toka naye.
Wapi? Matukio gani? Hayo matukio yanadanganya nyinyi hapa kibongo bongo. Wewe sehemu za wanaume ameitwa kabisa, kuna watu wameenda na pisi zao kali. Hawezi kwenda naye yule. Wa, ana akili yule.
Okay, Meja Ding'ano, tuje hapa. Tumeona maandalizi ya album ya Harmonize, lakini ya album ya Aslay, lakini humu ndani watu wanakuja kugundua kwamba kuna nyimbo nyingi ambazo Aslay kwenye album wamefanya na Harmonize, sababu kuna vionjo tofauti tofauti ambazo sauti ya Harmonize inasikika kwenye albamu yake. Labda utudokezee hii imekaje Harmonize na Aslay, nguvu ambao wanaiwekeza kuhakikisha wanarudi tena kusimamisha Aslay yule ambaye watu walimzoea mwaka 2017 2018.
Ndo anarudi hivyo. Atakuwa zaidi ya yule. Sasa uko na petroli ukipuliza tu moto lazima ubuke. Kwa hiyo Aslay yuko mikono salama. Na Aslay anarudi mjini tena, anarudi mjini kuliko hata kipindi hicho anamsimamia wale wauni wauni wale. Walikuwa na wanyonya tu. Watoto wako wapi? Adogo Aslay kajipambanua, anamkwanja. Enoki ana nini? Wametudanganya mwajengea nyumba Mbagala. Zile sio nyumba zao. Umeelewa? Wa wapi haki zao? Shit na Dogo Aslay ambaye anajitambua. Anarudi mjini na albamu ya Dogo Aslay itakuja kuvunja rekodi. Kwa sababu Makonde yuko ndani.
Inasimamiwa na Harmonize.
Makonde ana support. Sio inasimamiwa. Sawa bana. Kontawa mwenyewe ni Harmonize, dudu jeusi. Amba mdogo wangu kaa pale. Niimbie ngoma hizo.
Na kwa nini Harmonize kafanya nyimbo zaidi ya moja kwenye album?
Hawalali usingizi, sio moja tu. Watu wanakesha studio, watu wanaamka studio kwa sababu ya albamu ya Dogo Aslay.
Acha basi.
Ukiacha na hizi, yani ukiacha na hizi pumbu nne hizi, au sio bana, ambazo zitakutoka sasa hivi hizi. Sawa bana? Kuna bakora zinakuja kwenye albamu hizo. Umeelewa? Watu wako studio jamangu. Umeelewa sijui? Watu hawapumziki, watu wako busy. Kata simu, watu wako busy, wako site. Kwa hiyo hii albamu Harmonize yupo sana. Ngoma zaidi ya moja yumo mle ndani.
Na kwa nini umekuwa ukaribu wa Aslay na Harmonize na sio ukaribu wa Aslay na msanii mwingine?
Wewe ukitakaje sasa? Aendelee kupotea au aendelee kumpoteza?
Nazungumzia hivyo kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye alikuwa ndani ya record label ya watu.
Aslay adui yake Diamond. Diamond adui yake ni nani? Harmonize, ndio?
So Alikiba.
Alikiba amepoa. Alikiba tuache. Alikiba legend. Hapa tuzungumze Alikiba.